Okay, niko live on live na Chief Pianist Jimmy Kimutuo.
Yes.
Kaka, habari?
Ya, salama kabisa kaka.
Uko sawa kabisa?
Niko sawa kabisa.
Chief Pianist, kuna malalamiko ya baadhi ya waimbaji kwamba wanaibiwa nyimbo zao na mtu anakwenda kuimba kwa mtu kwa sehemu nyingine na kurekodi na kutoa video.
Mm. Yeah. Mm.
Wewe kama Chief Pianist umekuwa ukifanya kazi na waimbaji tofauti tofauti, hali hii ya kuibiana nyimbo unaona italeta athari gani kwenye muziki wa gospel hapa nyumbani Tanzania?
Naam. Ina athari nyingi hiyo. Zamani ilikuwa sio changamoto kwa sababu hakukuwa na taasisi za kuwasaidia watu na nyimbo zao, mambo ya copyright na nini, lakini kwa sasa hivi kuna hizo taasisi kama BASATA, wao kazi yao ni kushughulika na hizo copyright na nini na nini. Kwanza niseme ni makosa kuimba nyimbo ya mtu, kuchukua nyimbo yake alafu unaifanyia video. Yani bora uchukue nyimbo ya mtu alafu uiimbe tu hapo, umwambie bwana mtumishi, natamani nitumie nyimbo yako niimbe kwenye mahali fulani hivyo, alafu ikaishia hapo, kuliko kuchukua nyimbo ya mtu unaifanyia video alafu unairusha YouTube au unairusha kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo kisheria ni kosa. Yaani kisheria unaweza ukafungwa kabisa na ukafunguliwa kesi mahakamani kabisa na ukatakiwa kulipa fedha za kutosha. Kwa hiyo kwa Tanzania kwetu sisi, mimi naona ina athari kubwa sana. Yaani ina athari kubwa sana kwa sababu mwisho wa siku tutakosa watu wa kutunga nyimbo. Yaani watu ambao wana nyimbo zao. Itakuwa tu ni mtu unasubiria fulani ameandika wimbo fulani una hit, naona eh? Unauchukua wimbo, unaofanyia video na nini. Kwa hiyo sasa tutakosa kuwa na nyimbo nyingi na watu kuwa na ubunifu wa kutengeneza nyimbo. Tutakuwa tunafanya tu style ya kuviziana, unasubiria mwenzako ametoa kitu chake, wewe unachukua tu na kazi yako, una rekodi, unafanya video, unapeleka kwenye YouTube. Yaani hiyo itakuwa shida kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa kuna swala jingine pia kwa waimbaji kuhusiana na kubadilisha majina.
Yeah.
Chief Pianist, wewe unalizungumziaje hili?
Kubadilisha majina
Kwa maana mwimbaji anabadilisha jina, anajiita jina jingine wakati watu tumeshamzoea. Kwa mfano Chief Pianist tumeshakuzoea Chief, baadaye unajiita kitu kingine. Ina athari gani au ina faida gani kwa mwimbaji?
Okay. Kwanza niseme hivi. Kama mimi ili jina langu la Chief Pianist, hii sio kitu tu mimi nimejiita, huu ni ufunuo nilipewa. Huu ni ufunuo nilipewa kabisa mimi kama mimi kwamba nijiite hivyo. Sasa nimeona kuna hiyo shida kwamba kila mtu anataka atafute jina fulani AKA, yani wanasema kwamba ana jina lake original lakini anatafuta tu apatikane aitwe kwa jina lingine. Mfano nikichukulia kwa wanamuziki wanaopiga vinanda, kila mtu anataka ajiite fulani Keys, si nani nani Keys.
Yeah.
Hata mimi hiyo naona ni shida. Yaani kwangu mimi hiyo ni changamoto kubwa sana.
Yeah.
Na kwa waimbaji vivyo hivyo. Kwa nini usijiite tu jina la kwako fulani fulani fulani, unajiita wewe, mimi naitwa Elia Tusekege Andetekisye Mwantondo. Kwa nini unaanza kutafuta si jina lingine, si mimi naitwa fulani, si na nini AKA kitu kingine? Mimi sidhani kama ni sawa kabisa.
Yeah.
Yaani sidhani, unless otherwise wewe umepewa ufunuo. Yaani kabisa wewe umepewa ufunuo. Yaani kama vile ambavyo nimepewa mimi. Kwa mtazamo wangu mimi sioni kama ni sawa sana.
Okay.
Yeah.
Nataka utoe ushauri kwa waimbaji ambao wanaanza hii huduma ya uimbaji sasa hivi wa kizazi hiki hapa.
Wanaoanza huduma.
Yeah.
Okay. Kwanza cha kwanza ni uchaji wa Mungu niseme. Hicho ni kitu cha msingi sana. Watu wengi sasa hivi wanakimbilia tu kufanya huduma, hasa uimbaji ambao mimi ndio eneo mimi nipo. Kuna hilo wingu kwamba sasa kila mtu anataka kufanya, kila mtu anataka kuimba, kila mtu anataka kupiga na nini. Wakati mwingine unakuta sio wito wako, sio kitu ambacho Mungu amekuitia, kwa sababu katika shamba la Mungu kuna vitu vingi vya kufanya. Yaani sio lazima kila mtu aimbe, sio lazima kila mtu apige. Lakini siku hizi umeona kuna hiyo kwamba kwa sababu huduma ya uimbaji ni huduma ambayo inaonekana kwa haraka, mara moja mtu anakuona unaimba, unapiga na nini, unakaa madhabahuni, unaongoza watu kusifu na kuabudu, unaimba. Kwa hiyo mtu anashawishika kirahisi, anaona kama ni basi nafikiri na mimi naweza nikaimba hata kama sio kitu cha kwake. Kwa hiyo cha kwanza lazima uwe wito. Lazima uwe wito, Mungu amekuita kabisa, uhakikishe kabisa huu ni wito wangu. Na pili, Huo una uwezo wa kuimba. Hicho niongee kwa msisitizo kabisa, huo una uwezo wa kuimba. So kwa sababu sio kila mtu anaweza kuimba.
Yeah.
Unaweza kuwa unapenda kuimba lakini hauwezi kuimba wewe kama wewe. Kwa hiyo lazima uwe na talent. Kwa lugha rahisi niseme, uwe na hicho kipaji cha kuimba, kitu cha uimbaji kiwe ndani. Kwa hiyo ya kwanza iwe wito, lakini cha pili lazima kiwe kipaji. Yaani uwe unaweza kuimba. Alafu baada ya hapo sasa utafute uchaji wa Mungu. Kwa sababu nimeona hiyo changamoto pia ipo kwa waimbaji wengi. Utakuta mtu ana wito sawa, ana talent sawa, lakini hicho kitu cha kumtafuta Mungu kama yeye, ili Mungu ampe kibali, ampe favor, na unakuta mtu hana, yani hana muda na Mungu, hana atafuti Mungu, kwa sababu Mungu ndio anatoa mafuta kwa mtu na anatoa kwa kila mtu kwa namna ambavyo anapenda. Kwa hiyo unakuta sasa mtu hana muda na Mungu, hatafuti ushauri kwa Mungu, hatafuti kupata vitu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo unakuta sasa hiyo ni changamoto.
Sawa sawa.
Yeah.
Chief, nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.